Nimejaribu kuwaletea history kidogo ili tuende sawa na kile ambacho kitaendelea sasa hivi.
Na watuelewe pia zaidi Fatma ni nani na wamkumbuke pia.
Okay. Lakini right now ni Fetty Slay.
Slay.
Fatma, inakuwaje?
Fresh fresh, mambo.
Mambo vipi? Kwa nini tumetoka kule kwenye Fatma tumekuja kwenye Fetty Slay?
Poa poa. Ah, jina tu nimebadilisha, lakini Fetty Slay imetokana na kazi ambayo nilikuwa nikifanya.
Okay.
Nilikuwa nikifanya kazi ya utangazaji kabla.
Okay.
Aha. So tulikuwa tunatakiwa tuwe na jina fulani hivi, si unajua. Kwa hiyo ikabidi nitafute jina.
Okay.
Fatma kama Fatma ilikuwa haijakaa sawa sawa. So Fatma ama tuseme Fetty Slay ni jina langu halisi kabisa.
Okay.
Nimechukua jina langu la kwanza na jina langu la baba.
Slay.
Mimi naitwa Fatma Suleiman.
Suleiman.
Yeah, so nikakata Fetty Slay.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nadhani ili swali utakuwa ushaulizwa sana, lakini mimi pia na hamu ya kutaka kujua.
Sana.
It's been a long time, unajua eh? Yaani toka Fatma umekuwa Fatma huyu, yani Fatma ambaye alikuwa on peak, Fatma ambaye tulikuwa tunamsikia ana collaboration na nini.
Yeah. Yeah.
Naweza nikasema kuna miaka
Kama 10.
10 hivi imepita. What's happening?
Nafikiri chini ya 10. Sio 10 kabisa.
Basi hata mitano fulani, 6, 7, yeah.
Ya kama misita fulani hivi.
So midogo, yeah.
Ya sikuwepo Dar kwanza.
Okay.
Kipindi kirefu nilikuwepo Unguja na pia nilikuwepo nje ya nchi kipindi fulani.
Okay. Okay.
So kwa kuna mambo mengi yakawa yanani keep busy, nikawa nashindwa kutenga muda wa muziki. Japokuwa nilikuwa na rekodi, kwa sababu
Alright.
Okay.
kuacha kuimba kabisa ni issue. So nilikuwa na rekodi lakini sikuwa na time ya kutoa kazi zangu kuzileta kwenye medias na nini.
Yeah.
So
Nataka kufahamu umefanya nyimbo, of course nyimbo ambayo ya kwanza katika historia ya muziki wa Diamond, eh? Video yake ya kwanza tunaiona toka mwanzo.
Na
Uliwahi kuwaza kuna siku unaweza kuwa msanii yule ambaye amefika sasa hivi?
ndio. Ndio.
Mlivyofanya, yani usinifiche, yani ile siku ya kipindi kile ambapo aso zake wewe ulikuwa tayari ulishakuwa star.
Kipindi kile hapa na
Nataka utupe story alivyokutafuta, alikupataje, ukumletea mapozi kidogo na vitu kama hizo, utukumbushe kidogo.
sikuwahi kumletea mapozi wala sikuwa mtu wa mapozi na wala mimi sio mtu wa mapozi.
Okay.
Yaani niendelea hivyo.
Okay.
So yeye alikuja na Romy nyumbani.
Okay.
So alifika nyumbani wakamuomba bi mkubwa. Basi nikakutana nao. Kwa kuwa nilikuwa namfahamu Romy Jons kwanza kabla ya kumfahamu Diamond. So ilikuwa rahisi.
Diamond, yeah.
Okay.
Na Diamond hakuwa mtu, unajua wakati mwingine unaweza ukaletewa mtu alafu akawa mkimya sana au vipi. Nasibu unamjua ni mtu fulani wa kuongea ongea sana.
Okay.
So ilikuwa rahisi. So akani introduce kwake, tukafahamiana. Wakaniambia wamekuja kwa ajili ya kitu gani. Basi sawa. Tukapanga siku, nikaenda kuisikiliza kazi, tukafanya kazi. Yeah.
Alright, mimi nataka kufahamu, je, hauna mpango wa kuingia WCB Wasafi ukawa kama mmoja wa WCB msanii?
Well, mpango wa kuingia WCB ni mpango wa Diamond.
Na wewe pia?
Ikitokea itakuwa kitu kizuri kwangu, nitafurahi kuingia WCB, lakini mpaka yeye aamue.
Mpaka yeye amue.
Yes.
Alright. Turudi kwenye utangazaji. Ulikuwa umeanza Clouds FM alafu ukaenda Coconut, lakini mkagombana na uongozi wako.
Coconut, yeah.
Sasa nataka kufahamu chanzo ilikuwa ni nini mpaka ikakupelekea wewe ukaacha kazi kupitia huo ugomvi?
Actually hatukugombana. Yeah, ila kulikuwa kuna maelewano kidogo tu ya kikazi.
Yeah.
Hakuwa na ugomvi kwa sababu bado nazungumza nao vizuri, wafanyakazi wenzangu, hata nikienda napewa support, so haikuwa ugomvi.
Sure. Na vitu mimi nataka, okay, mimi nakurudisha sana nyuma kwa sababu na hamu na wewe.
Yeah.
Yaani mimi moja kati ya wasanii ambao nikipata nafasi ya kuwafanyia interview wasanii wa zamani, sihitaji script ya producer wala chochote,
Yeah.
Wewe tena.
Unafunguka.
sababu kuna vingi ambavyo natamani kutaka kujua.
Yeah.
Moja kati ya collaboration yako kubwa ambayo uliwahi kuifanya ni Eno Mike ya Zigy D. Zigy D alikuwa ni msanii mkubwa sana Uganda kipindi kile.
Yeah.
Nataka kufahamu connection ilikuwaje na Zigy D yuko wapi sasa hivi? Pia sikumsikia tena kuhit kwetu, labda kwao kule.
Zigy D nilimfahamu kutokana na Hard Mard.
Okay.
Yeah, Zigy D alikuja kwetu kwa ajili ya kumtafuta Hard Mard, kwa ajili ya kufanya naye kazi.
Yeah.
So kipindi kile mimi nilikuwa bado mdogo sana.
Shule, nyumbani, shule, yani hivyo sikuwa na time ya nini sana. Time nilikuwa nayo ya mziki ni kipindi ambacho Hard Mard alikuwa anakutana na wasanii wengine pale nyumbani kwetu wanafanya mazoezi.
Yeah.
So kipindi wanafanya mazoezi na mimi ndio ilikuwa muda wangu kufanya nini? Hapo hapo nachomekea na mimi naingiza sauti zangu.
Naongeza sauti zako.
Yeah, so ino mic ilikuwa imeshachorwa tayari, ilikuwa ishaandikiwa, isha beat tayari, lakini Ziggy alikuwa anatafuta mwanamke wa kuingiza sauti.
Okay. Okay.
Unaona? So mazoezi mazoezi pale pale Ziggy akasema kama kisauti kama kinavutia hivi.
Kinavutia vutia, kwa nini asitie huyu?
Yeah. Kwa nini si eh? Na Hard Mard pia akaafiki, so tukaenda studio akajaribu, japokuwa ilikuwa ngumu sana kushika yale maneno, lakini niliweza kufanya.
Hivi kipindi kile unafanya hizi ngoma zote ulikuwa na umri gani?
Ino mic nilikuwa na miaka 15.
Ah, ulianza kufanya mapema sana.
Ino mic nimefanya nilikuwa na miaka 15 tu.
Okay.
Yeah,
Changamoto ulikuwa ukienda kwenye show siku Mama Fatma alikuwa anakuruhusu kweli?
ilikuwa balaa. Sio tu Mama Fatma, mamangu anapenda muziki na yeye ni supporter mkubwa sana. Yaani nafikiri ni mtu wa kwanza kunisupport. Ya mbali na watu wote. Na marehemu baba yangu pia. Japokuwa usiku kutoka ilikuwa ni shughuli kwa sababu hawakuwa wakiamini sana kipaji changu kwa kipindi kile. So kutoka usiku ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naenda nafanya show sawa, lakini sio kihivyo. Show nyingine pia nilikuwa nashindwa kwenda kwa sababu wakati mwingine mshua alikuwa anagoma, ana mind, kwa hiyo ikawa ngumu.
Ana mind.
Lakini kidogo kidogo nashukuru kadri miaka ilivyokuwa inaenda, walikuwa wanaachia kwa sababu walikuwa wanaona kwamba kweli huyu mtu anapenda hichi kitu na ana nia nacho, kwa hiyo wakawa wanaachia taratibu.
Nini ulikimiss wakati uko nje ya box?
Du. Nilimiss kutoa ngoma, nilimiss yani hicho kitu.
Kwenye game?
Unajua ukitoa ngoma wenzio wanakuona, wanakusikia, mashabiki wako, nilimiss sana.
Na katika wasanii wa kike ambao walitoka ndani ya miaka 6 yote hii ambayo imepita, kipindi ambacho ulikuwa unafanya muziki unarekodi lakini hauko serious, ni yupi wapi ambao labda wawili au watatu ambao pengine ulikuwa ukiwasikiliza unasema at least wapo watu, yaani kama kuna kopi fulani ya Fatma na waona watu ambao walikuwa wanafuatafuata nyayo zako kidogo.
Kitu cha nakumbuka alikuwa hapo kina Mwasiti.
Okay.
Jide yupo siku zote, lakini alikuwa ananipa raha naweza kusema.
Yeah.
Kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza naye kipindi kile, na mimi huwa naumia sana kuanza na mtu au mko katika sekta moja na mtu alafu anaishia katikati, huwa naumia.
Okay.
So Jide ni mtu fulani ambaye bado yani ananipa raha sana kuendelea kumuona katika game.
Okay.
Yeah, so
Wewe ni Mzanzibari?
hapana. Mimi si Mzanzibari ila
Ama sema umekaa kule sasa una ile tone, wananipa raha sana nini?
ananipa raha ya. Nimekaa miaka 10, kwa hiyo mimi ni Mzanzibari.
Okay.
Yeah.
Why Zanzibar miaka 10 yote sasa?
Kazi, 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 niliolewa huko, so yeah.
Hiko ndo ulichokiacha.
Na mimi ndo nakuja hapo hapo.
Ndio maana uka umecheka kazi huko. Uliona na Mzanzibari au nini?
Hapana, sikuolewa na Mzanzibari, niliolewa na raia wa Ujerumani.
Okay. Ya, nilijua tu ndo wako umepotea potea, lakini mpaka sasa bado kwenye ndoa umedivorce.
Nimedivorce.
Pambanaje na vitu kama hizo.
Kujiamini tu, kujiamini na kujiamini kwa kitu unachofanya.
Okay.
Mimi naamini kwamba naweza, hata atokee nani.
Okay. Lakini ulivyopotea wewe na kaka yako Hard Mard, naona pia Hard Mard sikumsikia sikia, yani
Na
Yeah.
kama familia mliambiana kidogo tukae pembeni au nini kilitokea?
hapana, Hard Mard ana mambo yake mengi sana, ana mabiashara mengi mno. Na kazi zake mara nyingi ni za kusafiri safiri. Kwa hiyo bora hata mimi, yule anasafiri sana, lakini kwa sasa hivi naona kidogo yani zile safari zimeisha na ameamua kufanya kitu fulani kuhusiana na muziki.
Okay. Ameamua kustick sehemu moja.
Alikuwa Uganda, amerudi, nimewasiliana naye juzi, amerudi.
Okay. Okay.
Yuko Mwanza lakini.
So right.
So soon atarudi, atakuwa hapo Dar es Salaam. Lakini kikubwa kilichompeleka Uganda ni kazi za muziki. So kuna kama ngoma 2-3 hivi amefanya, kashirikisha na wasanii wa kule. So soon ataachia kazi.
Okay, katika story ambazo zipo, ambazo mimi katika story yangu ninavyokufahamu wewe na Hard Mard katika kurekodi, nakumbuka FID Q katika aso zake alivyotoka Mwanza kuja Dar es Salaam alifikia kwa Hard Mard.
Sio kwa Hard Mard, alifikia nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu kabisa.
Na
Kuna connection gani na ukaribu gani kati yenu na FID Q kifamilia yenu?
Faridi ni family friend.
Okay.
Ni family friend. So alipotoka Mwanza, sehemu ya kwanza kufikia ilikuwa ni nyumbani kwetu. Yeah, so akakaa takriban mwaka mzima. Yeah, so Yeah, Hard Mad akawa anamuonyesha hapa sehemu hizi na zile, wakawa wanafanya music. Yeah, so baadaye alivyokaa sawa, maisha yakaendelea.
Pia umehusika kwenye ngoma mpya, kama kuna sauti yako hiyo ya FID Q chorus, hamna sauti yako?
Ipi hiyo? Chorus ipo. Fid Q na Rosalie, yeah.
Fid Q na Rosalie. Mbona hujatajwa katika credit kuandikwa labda Fid Q, Fatma Sley, Rosalie?
Rosary.
Sijaelewa kwa nini.
La, mimi
Sijui.
Haukujaribu labda hata kuwauliza.
ndo basi nimekuuliza.
Yaani sijaelewa kwa nini hivyo. Japokuwa nawasiliana na Farid kila siku. Yeah, sijajua kwa nini.
Amani imekaaje ukiwa kama mtu wa karibu wa Fatma?
Hizo zipo mzee. Kwa mfano nyimbo ya Jay-Z na Beyonce ile inaitwa nini? Sikumbuki jina. Ila alifanya, tunamsikia Quavo mle. Kafanya, kaingiza sauti, kalipwa hela na hajatajwa kabisa jina. Kwa kuwa mimi ni mfuatiliaji wa muziki najua hii sauti ya Quavo.
Yeah, okay.
Yeah.
Bana, si tumejua.
Yeah, lakini mule kuna sauti za watu wengi. Japokuwa wengine sio, yeah, ndio maana nimesema japokuwa.
Mimi nimekuuliza wewe. Unajua kwa nini nimekuuliza wewe? Kwa sababu sikiliza nikwambie.
Yeah. Na.
Fatma, mimi acha nikuite Fatma.
Sawa.
Watu wengi wana miss touch za zamani. Mimi moja kati ya wasanii ambao kama walikatishwa kiu.
Kabisa.
Yani kiu, yani kama watu ambao walikatishwa kiu, yani wewe uliwakatisha kiu washabiki wa Bongo Flava kwa sababu ulitoka kwenye game kipindi ambacho unahitajika.
Yeah.
Ndio maana off air nilikuuliza ulirogwa? Ulipigwa miba? Kwa sababu ipo ulivunjiwa nazi.
Walivunja nazi.
Walivunja epo.
Lakini issue ni kwamba alivunja epo, ulipata Mjerumani, ukaamua kwenda kwenye maisha fulani ya ndoa, ukashindwa kusukuma kazi zako.
Yeah.
Umeamua kurudi. Kweli umerudi, lakini katika kurudi kuna ngoma mpya umeshiriki.
Ndio.
Ngoma ilitakiwa pia imtambulishe sasa, iwakumbushe hawa vizazi vipya ambao hawamjui Fatma.
Yeah.
Unajua hawa watoto wa juzi juzi hapa ambao kipindi wewe una hit labda walikuwa na miaka miwili mitatu.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Darasa la pili yeye,
Darasa la pili na vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa nini sasa upata credit utakiwa uoji?
Kiukweli mimi pia sijui kwa nini wamefanya hivyo. Nilidhani watafanya hivyo, lakini sijui kwa nini. Sijui.
Na una collab yetu na FID Q kwa sasa hivi.
Zaidi ya hiyo, kuna kazi ambazo tumefanya ambazo hazijatoka bado.
Tuache stories za zamani, tumzungumzie sasa Fetty Slay.
Yes.
So right now tumetoka kwa Fatuma, tunamzungumzia Fetty Slay.
Fetty Slay.
Yeah.
Fetty Slay, game ya Bongo Flava sasa hivi imekuwa na changamoto sana. Inahitaji video kali, inahitaji watu wa kusimamia kazi zako na vitu kama hizo.
Mashairi pia.
Ya, umejipangaje? Umekuja na madebe hapa. Ni moja kati ya watu wako katika management au mshikaji tu amekusindikiza au ndo mrisi wa Mjerumani au nani na vitu kama hivyo. Yaani ya, imekaje kaje? Tuwekee sawa kwanza.
Kwanza yani mpaka sasa hivi Mr. Mjerumani hayupo. Hakuna.
Nafasi bado ipo.
Iko wazi jamani.
Okay,
Iko wazi. Ehe. Ama ni mshikaji, mtu wangu wa karibu tu.
Yeah. Okay.
Mshikaji ambaye huwa ana mchango mkubwa katika muziki wangu kwa ushauri na nini, yeah.
Okay. Na vitu kama hizo.
Na vitu kaa hizo.
Hii track mpya kwa nini umeamua kurudi na Chidi Benz?
Yeah.
Chidi Benz ni msanii ambaye kati ya wasanii ambao nawafeel Chidi Benz.
Yeah. Ukuhofia zile story, Chidi alikuwa mteja, Chidi madawa, Chidi hivi.
I say nilitishwa. Unajua kutishwa?
Hawezi tena.
Yaani sawa sawa umeamua kwenda kuitia hela yako yani katika mtaa ambao unaambiwa mtaa kila duka ukifunguliwa yani linafungwa lina biashara. Lakini wewe kuwaona kina nani kina kila siku kina nani wanaochana, wewe umetia kwa Chidi
Hatari. Nimeweka hela.
Kwa Chidi Benz, King Kong.
Benz. King Kong.
King Kong. Yeah, jamani yule ni King Kong jamani. Yeah.
Okay.
Nimetishwa sana. Nilitishwa sana na bado natishwa kwa sababu bado sijafanya chupa.
Okay.
So
Ujifanya chupa.
chupa bado. Kwa hiyo vitisho bado vinaendelea kwamba huyu mtu sidhani kama atatokea. Mimi sikujali sana. Mwanzo ilinitisha pia sababu watu kama 200 wanakuambia kitu kimoja, usifanye hiki, lazima ikutishe. Lakini mimi licha ya kuwa Chidi kuwa msanii mwenzangu, pia ni mshikaji wa karibu.
Okay.
Wa miaka hiyo, yani nazungumzia mshikaji wa takriban miaka 10, 10 na.
Okay.
So nilisikia na matatizo, sawa.
Yeah.
Nilikuwa na kiu sana ya kufanya naye kazi.
Okay.
So licha ya vitisho, mwisho wa siku nikaona, bana, wacha sio tu kufanya naye kwanza.
Ngoja nifanye kazi. Yeah.
Kabla ya kufanya naye inabidi kumtafuta Chidi, kwa sababu Chidi siku hizi sio mtu
Yeah. Bana, Chanika, ulienda Chanika ni upatikanaji wake hatari.
hatari sana. Nilimpigia simu. Hakuwa Chanika, Hiyo alikuwa Ilala.
Okay.
Yeah, so haikuwa ngumu kumpata.
Okay.
Japokuwa nilikuwa na watu pale wakaniambia hawezi kutokea. So hawezi kutokea, baada ya nusu saa mchizi kaibuka, watu wote kimya.
Huyo hapa King Kong. Kimya.
Yeah. So akaja, mimi ninachompendea kwamba yuko hivi. Yuko
Straight.
Straight, yeah.
straight. Afika, mambo vipi, nimekumisi za siku nyingi, mshikaji wangu kimeenda karudi.
That's yeah.
Of course nilishtuka kumuona kwa sababu alikuwa amechange kidogo na nini, lakini mimi sikujali kwa sababu bado ni mshikaji na nilikuwa na kiu ya kufanya naye kazi.
Sure. Bana kazi.
So tukaenda studio, tukasikilizisha beat, ni yeye ameandika nyimbo yote kwa sababu aliomba afanye hivyo. So akachora, tukafanya kazi.
Na idea ikoje? Nini mmezungumzia humo ndani kwenye track?
Shobo, tumeongelea shobo. Shobo unaelewa maana ya shobo ya? So ile usinishobokee, ile ni ngoma ya mapenzi.
Usinishobokee.
Inahusu mwanaume na mwanamke ambao wako katika mapenzi mazito.
Okay. Okay.
Alafu kuna kidemu kinaingia katikati kinaleta shobo.
Kinaleta shobo.
Yeah, so ni hivyo tu.
Na kikata shombo.
Ya, tunakata shombo. Mimi namkata shombo kwa upande wangu na Chidi naye anakata kwa upande wake.
Anakata shombo kwa upande wake.
Okay.
Yeah.
Itambulishe kwa Watanzania ambao wanakusikiliza Tanzania nzima right now.
Yeah.
Waweze kuisikiliza Shobo
Yeah.
Shobo.
baada ya kimya kirefu kutoka kwa Bi Fatma.
Yeah.
Right now ni Fetty
Slay.
Fetty Slay.
Slay, watambulisha.
Yeah. Yeah, mimi ningependa tu kuwaomba Watanzania. Kwanza ningependa kuwashukuru kwa sababu nimerudi, lakini kama nilikuwepo hivi. Watu hawajanisahau.
Hawajakusahau.
Hawajanisahau jamani, nimeenda Kariakoo leo, I say ilikuwa hatari.
Ah?
Mimi nilikuwa nachukua kawaida tu.
Maskini. Yeah.
Yaani ile naweza nikatembea tu mtaani kawaida, lakini wala la la la.
Ukaona na kuna mtu ametuma text hapa anasema, okay, anasema Fatma namkumbuka, awali nilijua ni Mganda baada ya kufanya collab na Zigy D. In short ni msanii wa kike legend. Huyu mwingine anakuuliza Fatma umezaliwa mwaka gani?
Oh. Oh.
Huyu mambo vipi Fatma?
Poa.
Huyu kaka anampongeza dada Fetty, anaitwa Hamis kutoka Mbagala Kongowe.
Asante.
Kwa hiyo still watu
Wanakukumbuka.
Yeah.
sema baada ya Chimzazi kutoa profile iliyonyoka.
Sasa si lazima ufanye hivyo.
Tungekuja hapa ghafla ghafla tuko na msanii Fetty Slay, ngoma yake mpya.
Huyu ndo Fetty. Abjui.
Wewe.
Unawapoteza.
Tumewaanzia mbali kule no Mike hadi kwa Ujiti, tumewaleta, tumewatoa kwa Diamond kule.
Yeah.
Mpaka kwenye shobo.
Tumewavuta.
Tumeweka sawa, alafu kila kitu kimekuwa poa. So tutambulishe track.
Yeah, so ngoma yangu mpya inaitwa Shobo, nimeshirikiana na Chidi Benz King Kong.
Okay. Chid Benz.
King Kong.
Yeah. Yeah, mimi nilikuwa naomba support sana kwa Watanzania. Yaani nashukuru na nafurahi sana kwa jinsi walivyonipokea.
Okay.
So hiyo ni kazi yangu mpya. Pia na ngoma zangu nyingi sana. So ikitoka video hii na nitatambulisha audio ya ngoma nyingine very soon.
Okay.
Yeah.
Tuisikilize Fantastic.
Yeah.
Bwana umeni surprise.
Yeah.
Kwanza ngoma fulani fupi tamu, ngoma fulani ya Kinyamwezi.
Kabisa yani.
Alafu ulivyokaa muda mrefu unajua uko nje box, nikajua labda utakuja na zile zile zetu,
Kumbe alikuwa anasoma mchezo.
la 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 la, I love you baby nakutaka. Oya, umekuja humu ndani umeimba lakini umeflow, hongera sana.
Thank you.
Kuna mtu amekuandikia ngoma?
Chidi Benz.
Ah, okay.
King Kong. King Kong aliomba niandikie ngoma.
So it's a very very nice track.
Yeah.
Yaani itaiti ngoma, bonge moja la ngoma.
Nashukuru, nitashukuru.
Bonge moja la ngoma. Studio ni producer gani amefanya ngoma?
Imefanywa na Dapro, producer anaitwa Dapro.
Okay.
Ilifanyika katika studios za Swaseka Production, lakini Swaseka hazipo tena sasa hivi.
Okay. Okay. Ah, okay.
Haipo tena hiyo studio. Yeah.
Umerudi rasmi au unatubip kidogo na unarudi tena Zanzibar?
Hapana, kwa kweli. Kwanza Zanzibar nimehama.
Okay.
Yaani nimehama, naenda tu na kurudi, lakini sasa hivi nakaa Dar es Salaam.
Unakaa Dar es Salaam.
Okay.
Nakaa Dar es Salaam.
Shobo na Chidi Benz, so tutarajie na nyingine na Diamond.
Surprise, usi.
Pita kushoto, hey.
Acha kushoboka.
Mimi sipiti kushoto, napita kulia.
Pita kulia.
Tutarajie nyingine na Diamond. Hii na Chidi Benz King Kong tumeiona, tumesikiliza ngoma kali. Na nyingine
Pita kushoto.
Wewe unajua kama umenipa usemi hivi. Yaani watu wengi wanakuwa wanapita kushoto hivi.
Yeah, yeah.
Mimi nimefly kuona return yako. Unajua napenda kuona return ya watu ambao wanaonesha kweli walikuwa wanahitajika katika game ya Bongo Flava. And I swear wewe ni moja kati ya wasanii wa kike ambao pengine ndani ya miaka 6 hii usingekuwa umepotea sasa hivi.
Fatma tungekuwa tunamzungumzia mbali sana, mbali mbali, kwa sababu ulianza kufanya collaboration na wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania na ngoma zikawa hit, and I believe hata Uganda una mashabiki sana.
Yeah, sana sana. Niliwahi kwenda Uganda mwaka 2009.
Okay.
Nikaenda kuna club moja, watu wakaambiwa kwamba ni mimi, ino mic ikapigwa.
Yes. Bwana bwana.
Ilikuwa crazy, unajua crazy.
Hatari.
Ilikuwa yani ilikuwa noma sana.
Pita kushoto.
Watu wakaniambia kama ungekuja kipindi kile na ingekuwa matatizo, kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa mdogo sana.
Yes. Yes. Okay.
So kukubaliwa kwenda sijui Uganda kufanya show, sijui mzee wangu alikuwa hataki.
Yeah.
So Ziggy ilimlazimu achukue mtu mwingine kwenda naye kufanya naye show. Umeelewa?
Okay.
Sasa watu walikuwa wananitaka mimi kwa sababu alimchukua mwanamke mweupe.
Wakati watu kwenye video imekuona.
Wananiona. Umeona? Inaposemekana kwamba kuna kipindi Ziggy alienda kufanya show wakamtupia kama si, umeelewa?
Lazima mawe tena.
Kama makopo fulani hivi, kwa sababu watu walikuwa wananitaka mimi, alafu mimi, lakini haikuwa tatizo lake kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo, niko shule na sikuweza kuruhusiwa kwenda Uganda.
Okay.
So yeah.
Sasa hivi umekuwa mashallah, kwa hiyo pita kushoto uende kwenye show watu wakuone kule.
Saizi kama kawa, show mchana, show usiku.
Yaani sasa hivi yani sasa hivi kuna mwanetu mmoja anaitwa Jose Sum kule anakuambia umekuwa jioni ya leo.
Na
Yaani kwamba tayari. Okay, nahitaji kufahamu video, mipango ya video vipi?
Video ipo very soon inatoka.
Okay.
Na
Nachuma and baada this pita kushoto utakaa kidogo kwa muda gani kuacha joint nyingine?
sitokaa sana. Plani yangu ni kwamba nikiwa natoa video nitatambulisha audio ya ngoma nyingine.
Okay.
Hiyo ndio plan.
Au sio? Hiyo ndo plan yako.
Hiyo ndio plan ya.
Okay, maswali mawili ya uzushi kabla sijamwachia mdogo wangu Sari naye akuulize umbea wote. Nataka nitajie msanii wako bora wa kiume wa kipindi chote ambacho ulikuwa nje box na msanii wako bora wa kike.
Sasa mbona umeniiga?
Kipindi ambacho ulikuwa nje box, sababu muziki ulikuwa unafuatilia.
Yeah, nilikuwa nafuatilia sana.
Yeah, wa kiume msanii wako bora mmoja na msanii bora wa kike. Kwa upande wa Fatuma, kwa sababu ambazo unazijua wewe.
Kipindi kile ambacho yuko
Niko nje.
Yeah.
Okay. Ben Pol.
Wa kiume, msanii bora wa kiume na wa kike?
Wa kike Ruby.
Ruby.
Na
Safi sana Sari.
Mimi nataka wa kiume wa mwaka 2018 2019 wa kwako msanii bora. Sio uko mbali sana hapa hapa 2019 2018.
Pita kushoto.
Chizi wangu Gaddafi.
Country boy.
Gaddafi namfeel sana, yes, Country Wizzy.
Okay.
Yeah.
Na wa kike bado ni Ruby au kuna mwingine?
Ruby.
Ruby still ni
Ruby tu
Still
yeye tu, au
huyo.
Ruby.
sio?
Shobo.
Shoboka.
Unajua mkono wa kushoto ni mkono ambao unatumika hata kwa mambo kule tukiendaga mali watoto.
Ai.
Sasa ukiambiwa upite kushoto it means kwamba mtu kakukataa.
Kabisa yani.
Upite hivi.
Though kitu ambacho nashangaa mkono wa kushoto ukiwasha hela.
Really?
Yeah.
Sio kulia.
Ah, we wa kulia unatoa. Wa kushoto unaingiza ndugu yangu.
Kweli.
Pita kushoto mama.
Well, mi kikubwa tu nilikuwa naomba sana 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 support.
Yes. Okay.
Sana support. Yaani naomba support kubwa sana kwa Watanzania wenzangu na wale wote ambao sio Watanzania, mashabiki wangu na wale ambao sio mashabiki wangu, jamani naomba muwe mashabiki wangu.
Yeah. Yeah.
Ya, nimerudi tena kwenye game. Nimeandaa vitu vingi sana, vitu vikubwa.
Okay.
Wale ambao walikuwa na kiu zao, jamani kiu zinakatwa, hazikatishwi saa hizi. Ya, so ni hivyo tu.
Okay.
Wallahi umekuja kunikatisha kiu mtoto wewe.
Fatuma weye.
Bifeti wewe. I don't know ma Instagram social unapatikana vipi right now watu waweze kuwa karibu na wewe na vitu kama hivyo.
Instagram inapatikana kwa official Fetty Slay. Hilo ni jina moja, hakuna underscore, hakuna chochote.
Okay. Official Fetty Slay.
Official Fetty Slay. FETTYSLEY.
Zimeunganishwa jamani, hazijaachanishwa.
Neno moja.
Okay, so right now naomba DJ Fantastic rudia ngoma ili kusudi Fetty Slay aweze kutupa show ya bure live.
Hey!
Lakini by the way, thanks for your time.
Thank you, thank you.
Nimefurahi sana, thanks for your time mwanangu Aman Madebe kwa kuweza kumpitisha hapa Fetty kupata bless za bang na vitu kama hizo hapa Italia sana.
Asante na wewe pia.
Na kitu kizuri Pro24 DJs, ma DJ wetu wanapiga karibuni club zote town. Yaani ngoma ikija hapa ujue Italia wapi, Italia wapi, Italia wapi.
Tanzania nzima.
Na wako pia media nyingine unajua eh?
Kabisa.
Yeah, pale Wasafi tuna DJ wetu anaitwa Seven, East Africa Radio.
East Africa.
Tuna DJ wetu ana DJ Dea, Male Scratch Designer yuko pale Clouds.
DJ Scratch Designer, Clouds FM.
Kwa hiyo si ngoma ikija hapa yani
Yaani imepita hiyo, imeisha.
na sisi hapa ndo Tanzania nzima yani. Kwa hiyo huo ndo mpango mzima.
Tunabamba kila eneo. Yeah.
So tunasikiliza tena ngoma wakati tunapata show ya bure, alafu tukirudi tunaenda the comment box.
Pita kushoto. Yeah.
Tuna DJ.